Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad. Raj'a ni akida ambayo ni mahsusi kwa wafuasi wa Ahlul Bait. Madhehebu mengine ya Kiislamu hawana hiyo itikadi. Ama raj'a, kuna aya nyingi ambazo zinazungumzia kuhusiana na raj'a. Raj'a maana yake ni nini? Maana yake ni kurejea baada ya kuwa mtu amekufa akarudi hai katika ulimwengu. Kuna riwaya nyingi zinazungumzia kitu kama hicho, na bali kuna aya ambazo zinazungumzia pia kitu kama hicho. Kuna mfano wa aya ambazo zinazungumzia ni aya inasema yauma nahshurul mujrimina min kulli ummatin faujan, yani kuna siku ambayo Mwenyezi Mungu anasema tutawafufua, nahshuru, tutawafufua min kulli ummatin, kutokana na kila umma, faujan, kundi. Yani umma ambao ulikuwa wako siku ya Nabii Musa, umma ambao ulikuwa wako na Nabii Isa, umma ambao ulikuwa wako wa Nabii Nuhu, watachukuliwa makundi, yani kila kundi na watakuja watafanyiwa nini? Watalipiziwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Hiyo ni kabla ya siku ya Kiyama. Na pia zaidi itakuwa ni siku zile za Imam Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif. Tunaambia kwamba miongoni mwa alama zake ni kwamba katika siku hizo, na kuna hadithi inasema nini ajabu nini baina Rajab Jamadi wa Rajab, yani baina ya mwezi wa Jamadil, hiyo Jamadil awwal au thani na Rajab, utaona watu wanatoka kwenye makaburi, watu wengi watatoka kwenye makaburi wako hai. Unaona, unashangaa imekuwaje wako hai, yani wanafufuka tena. Hiyo ndio miongoni mwa hali ambayo itakuweko. Sasa hiyo sasa ni ya, na watalipiziwa wabaya, kwa mfano Firaun na timu yake na kundi la Nabii Musa kulipizia nani yale maovu, au walidhulumiwa, waliuliwa, walifanya nini, siku hizo watakuja pia kulipiziwa. Alafu aya nyingine inasema kuna nini sasa itakuwa sasa ni tofauti hii sasa, wanahshuruhum walam nughadir minhum ahadan. Hii sasa, hii ni aya nyingine inasema kwamba kuna kufufuliwa kwingine ambako hakuna hata mmoja atabakishwa. Hiyo sasa ni ya kiyama, ni tofauti, watu wote watavumiliwa, watafufuliwa. Sasa raja ni kwa nini Mwenyezi Mungu anataka kurudisha au kulipizia haki? Kwa sababu vile watu wamekufa, wengine wamekufa, haki zao zinapotelea hivyo. Kuna mtu amekufa, ameuliwa, haki yake imeenda na nini, na kuna wengine wamekufa akiwa bado ni madhalimu na hawakulipiziwa na nini. Sasa watakaporudi ndio wanarudishwa kabla ya kupelekwa huko siku ya Kiyama, watafanyiwa. Na kando ya hapo pia Imam Mahdi, kuna watu watafufuliwa pamoja, yani, na watakuja, watakuwa katika wafuasi wake, watakuwa wale ambao watakaomsaidia katika hao. Tunaambiwa kwa mfano Ashabul Kahf watafufuliwa na wengineo pia watafufuliwa, watakuwa pamoja na Imam Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Hiyo ndio akida ambayo tuko nayo na mfano wake, ili tuweze kujua kwamba ni kitu kimefanyika na kinaweza kufanyika. Kuna kwenye aya za Qur'ani zinaonyesha, kwa mfano kuna huyu ambaye alikuwa nani, jina lake ni Uzair, alikuwa ni katika mitume pia. Kuna mahali alikuja akapita, akashangaa, akaona vile watu waliokuweko walikuwa shakufa zamani na nini, akasema, akajiuliza, anna yuhyi llahu hadha baada mauti ya kitu kama hicho, yani kwamba itakuwaje, Mwenyezi Mungu atawezaje kufufua Hawa baada ya kuwa wameshafariki, si wameoza, amekuwa mifupa na nini. Mwenyezi Mungu hapo hapo akamfisha. Baada ya kumfisha kwa muda wa miaka mingi akawa amefariki, alafu baadaye akafufuliwa na vitu vyake, chakula chake kilibaki, mnyama wake ambaye ni punda alikuwa amekufa na ameoza, amebaki nini, nafikiri labda mifupa. Na ye mwenyewe baada ya miaka hiyo Mwenyezi Mungu akamfufua, alafu akawa Mwenyezi Mungu anamwambia unzur ila taamika wa sharabika lam yatasanna, angalia chakula chako na maji yako haijaharibika, iko salama. Wanzur ila himarika, na angalia punda wako, kaifa nunjizuha wa naksuha lahman, alafu muangalie punda wako vile tutamfufua. Akaona punda vile Mwenyezi Mungu anamvisha nyama huyo mpaka akawa amesimama tena. Sasa yeye baada ya hapo alirudi kwake kule, alikuwa na ndugu yake ambaye alikuwa amezaliwa wakati mmoja. Yeye alikuwa na miaka 50, ndugu yake alikuwa na miaka 150. Yani sasa amekaa miaka 100 am. Fa amatahu Allahu 100 am thumma ahyahu. Alafu baada ya hapo akamfufua baada ya miaka. Sasa walipofariki, walifariki pia kwa wakati mmoja, huyu akiwa na miaka 50, huyu miaka 150. Huyu alibaki kwa sababu alikuwa amefariki, miaka yake ikusonga mbele. Huyu mwingine alikuwa yuko hai miaka 150, miaka 100 juu yake ikawa 150. Sasa hiyo yenyewe ni anini? Ndio rajaa. Yani Mwenyezi Mungu amempeleka na akamrudisha, yani amefariki na akarudi katika uhai. Na kuna visa kama hivi viko vingi. Na sisi kulingana na itikadi yetu ni kwamba siku za mwisho kabla ya kiyama kuna huo sasa, hiyo harakati ya nini ya raja itakuwa imezidi, na wale waliofariki watakuwa wakija na wakirudi bali kutakuwa kuna ile, unaona kama vile tunasema ya kwamba siku hizi watu wanaenda Nairobi wakirudi. Zamani ilikuwa shida kwa sababu labda usafiri ilikuwa shida, lakini siku hizi wanaingia wakienda wakirudi. Au kama vile tunasema ya kwamba huko juu, zamani ilikuwa watu hawaendi juu kwenye nini hizi space, kwa mfano kwenye mwezi, lakini siku hizi watu wana hizi spaceships, unakuta wanaenda wanarudi nini. Vile vile katika ulimwengu huu wetu na ulimwengu wa wafu itakuwa kuna uhusiano, yani mtu atakuwa anaweza kwenda na anarudi, unaona. Sasa na pia tukirudi kwa upande mwingine ni kwamba katika itikadi tunasema kuhusiana raja ni kwamba mitume wote watarudi, maimamu wote watarudi. Baada ya imam wetu sahibul asri wa zaman, na yeye pia atafariki, Nabii Isa pia atafariki. Imam atapofariki atakufa kwa sumu. Kuna kulingana na riwaya ni kwamba imeshaelezwa ni kwamba kuna atakayemuua ni mwanamke nini. Baada ya kufa kwake atakufa shahidi. Mwenyezi Mungu haiachi dunia bila kuwa na mtu ambaye ni mediator, yani ni hujja ya Mwenyezi Mungu hapa duniani. Kwa hivyo atakayekuja mahala pake imam, kwa sababu hakuna imamu wa 13, imamu atakayerudi katika zama hizo itakuwa ni Imam Hussein. Na yeye atakapofufuliwa Imam Hussein atakaporudi kwenye raja, Imam Sahib al-Asr zaman ndio atazikwa hapo sehemu ambapo Imam Hussein amezikwa Karbala. Na Imam Hussein sasa ndio atakuwa imamu na watakuwa ndio wanatawala tayari ulimwengu. Wakati huo itakuwa imam tayari, kwa sababu Imam Zaman atakuwa tayari asharudi, ulimwengu tayari uko chini ya utawala wa Mwenyezi Mungu. Sasa Imam Hussein ndio atachukua mahala pake. Ataishi miaka mingi pia kulingana na riwaya, kiasi kwamba atazeeka mpaka yani miaka ile atakayoishi mpaka itakuwa, unajua mtu anapozeeka hizi nyama hushuka mpaka zinafinika macho kiasi, alafu zinajichora chora, yani atakuwa amezeeka kwa kiasi hicho miaka ile atakayoishi. Na yeye pia atafariki siku zake, alafu tena imamu mwingine atakuja, Itaendelea hivyo, huyu akifariki mwingine anakuja hivyo mpaka ile ya mwisho kabisa itakuwa ndio utawala wa mtume mwenyewe. Mtume wakati huo sasa ndio atakuja, lakini kabla hajashuka au hajarudi, kutakuwa na vita vikali sana, vita vikali baina ya sheitani na kundi lake. Watafufuliwa wote na watu wote, akina Firauni, sijui Demurudi, sijui na nani, watarudi na kutakuwa na vita vikali baina ya hao wawili, huku Imam Ali na mitume baadhi au mitume wote tuseme, alafu kisha mtume atashuka, na atakaposhuka sasa, wakati huo shetani ndio yuko karibu labda kushinda shetani, mtume atakuja na akishuka vita vitakuwa vikali na atamwangamiza, na hiyo sasa ndio itakuwa mwisho wa kuwepo kwa shetani na maovu na utawala wa shetani na nini. Na ndio haya zipo zinadhihirisha, zinathibitisha mambo kama haya. Kuna hii aya saa zingine tunaisoma, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Rabbuka hapa Mwenyezi Mungu hana kiwiliwili, Mwenyezi Mungu hana jisim ndio akuje. Sasa ni nani anakuja? Neno ni rabbuka. Rabbun ina maana mbili, inaweza kuwa ina maana ya Mwenyezi Mungu na ina maana ya nini? Rabbun yani sayyid, kwa maana ya nini? Akaja Mola wako, akaja Bwana wako. Na hata ukirudi, hata tukilinganisha na Biblia, Biblia ina aya kama hii inazungumzia kama hii. Ukirudi katika Revelation, kitabu cha Revelation ya kinazungumza, kinasema siku za mwisho akaja na akashuka, akaja pamoja na malaika akiwa amevaa nguo nyeupe, akashuka yule ambaye ni mkweli na mwaminifu. Nani ambaye ni mkweli na mwaminifu? As-Sadiqul Amin. Wakristo wanasema ni Yesu atashuka, lakini jina lenyewe linaonyesha ni kwamba si yao, bali ni mtume. Wajaa rabbuka wal malak, zinakutana na aya, atakuja na malaika na atapigana na shetani. Na kuna aya pia nyingine inazungumzia hili jambo kiwango fulani, inasema siku sisi katika ulimwengu ule mwingine, alamu dhar, tulifanyiwa mitihani ha? Na malaika pia walifanyiwa nini, mitume pia walifanyiwa mitihani. Aya inasema ya kwamba idh akhadha Allahu minan nabiyina mithaqahum, hebu taja au kumbusha Mwenyezi Mungu alipochukua ahadi kutoka kwa mitume wa minka na kutoka kwako na nini nini, alafu inaendelea la tansurunna la tu'minunna bihi, ya kwamba nyinyi mtamwamini nani? Mitume watamwamini Mtume Muhammad. Hiyo ndio ahadi Mwenyezi Mungu aliwaambia mtamwamini. Alafu inaendelea wala tansurunna, na ya kwamba mtamnusuru. Sasa mitume watamnusuru aje na walikuja kabla yake? Si mitume wote walikuja, Mtume wa Muhammad ndio mtume wa mwisho. Sasa ni ahadi gani mtume ana mwenyewe hao waweke ya kwamba na watamnusuru pia Mtume Muhammad? Ni wapi watamnusuru? Ni lazima wawepo siku hii fulani ambayo mtume pia yuko, na katika vita, katika hali kama hizo ndio mtume waweze kumnusuru. Sasa hiyo kumnusuru mtume ndiyo siku hiyo ambayo itakuwa baina ya shetani na kundi lake na mtume na nini na kundi lake. Sasa malaika mitume wote watafufuliwa, watakuwa katika upande wa mtume, na ndio watamnusuru katika vita hivyo vya kukabiliana na shetani. Hayo ni maisha ya kabla ya kiyama. Hii inaitwa rajaa. Bali kando hapo rajaa, kuna mambo ambayo yatafanyika, si tunasema ni siku ya kiyama. La, kiyama iko ndogo, hiyo kiyama kubwa ndio kiyama. Sasa ni kuingia peponi straight au kuingia motoni.
Ama maisha haya mengine ya kufanyia hesabu na nini ni katika ulimwengu wa rajaa. Kivipi? Hii kwa mfano tunaambiwa as-sirat, watu watapita kwenye sirat ambao watafanyiwa mtihani. Hiyo ni kabla, ni sirat. Hiyo ni katika ulimwengu wa rajaa, kabla ya kiama yenyewe. Kuna mambo tutafanyiwa kabla. Alafu kando ya hapo pia kuna watu ambao hawezi kuingia tu straight peponi. Kwa mfano kuna watu ambao wamekufa wakiwa wadogo, hawajafanyiwa mtihani wajulikane ni Waislamu, ni waumini au ni makafiri. Kuna watu ambao wamekufa, kwa mfano kama vile mwenda wazimu. Mwenda wazimu amekufa au alizaliwa katika hali hiyo, ameishi katika mwenda wazimu, ni mwenda wazimu. Sasa Mwenyezi Mungu atamuingizaje motoni tu au atamuingizaje peponi? Akimuingiza motoni itakuwa ni dhulma, hajawahi kufanya chochote kibaya, hakupatia chance ya kuamua kuchagua. Haya, akiingizwa peponi itakuwa pia ni dhulma kwa wengine, kwa sababu yeye hajafanya chochote, anaingiaje peponi? Kwa hivyo lazima atafanyiwa nini? Kuna mahali ambapo atafanyiwa mtihani, na lazima na maisha yale ambayo watakuwa, yani katika maisha yapi ambayo atafanyiwa mtihani, watu watafufuliwa katika maisha ya rajaa, ndio atafanyiwa nini? Mtihani tena, ndio ijulikane yeye sasa ni wa peponi au ni wa motoni. Kwa hivyo hiyo ni kwa ujumla itikadi kuhusu rajaa. Kwa hivyo kuna kurudi kabla ya kiyama, unaona. Na kuna watu ambao watakuwa na kurudi mara kadhaa zaidi ya wengine. Kwa mfano Imam Ali, yeye nini? Ndio sababu unasikia anaitwa sahibu karrat. Atakuwa na kar na raja, yani atakuja mara nyingi katika tawala zile. Naam. Na si unaona hata aya pia zile inakuja inasema amatana thnataini wa ahyaitana thnataini fa'tarafna bidhunubina, yani Mwenyezi Mungu umetuhisha mara mbili na umetufisha mara mbili. Ni wapi hapo mtu amekufa mara mbili isipokuwa katika kwenda? Saizi tuko katika maisha haya, tukifa ni kifo cha kwanza hicho. Maisha ya pili, hayati ya pili ni katika rajaa, alafu tufe tena sasa ndio kiama. Kwa hivyo umetufisha mara mbili na umetuhuisha mara mbili.